Nilipoenda Marekani nilihakikisha nampa ombaomba hela just to make a statement. Wapo ombaomba walikuwa wanaomba, na mimi nikatoa nikampa. Kwa hiyo nikasema mimi nimesaidia ombaomba wa Marekani kwa dola. Na nikaongea naye kidogo, nikapiga piga naye story kidogo. Wapo wengi homeless, wapo hawana sehemu za kulala. Maisha yako hayawi bora eti kwa sababu eti Marekani una uchumi mkubwa, Dar es Salaam kuna uchumi mkubwa. Kama Mungu hajakuita utateseka, kwa sababu mbingu zako zitakuwa zimefungwa wakati mbingu za wengine zimefunguka. Tafuta mahali Mungu alipokuweka, tafuta mahali Mungu alipokupanda, mahali alipokuagiza uende. Ukikosea hayo mahesabu umekwisha. Kwa hiyo usichomoke tu. Kuna fursa wapi? Si umeenda. Kuna fursa wapi? My friend, utashangaa umekuwa vagabond, mzururaji. Sio kila fursa nzuri ni kwako. No. Sio kila mlango uliofunguliwa unatakiwa upite. Mengine ukishaingia, ukifungwa huna funguo za kutoka. Cha tatu, cha nne. Mungu anatakiwa akuongoze nani wa kuambatana naye. Kuna destiny za watu zimeharibika kwa sababu ya kuambatana na watu wasio sahihi. Nani wa kuambatana naye? Ni nani Mungu amemtuma? Unajua Mungu yuko very sensitive na yuko very specific inapofika kwenye swala la watu kuambatana. Angalia alivyomwokoa Sauli tu, cha kwanza akampiga upofu ili asiende kuuliza watu kuhusiana na maono yake. Akamwambia nenda mpaka mjini, kuna mtu nimemwandaa anaitwa Anania, kaa hapo ndani. Hakutaka tu ambatane na mtu yote, akakaa kwa Anania akaanza kumfundisha. Kwa nini? Mungu ana mind sana unaambatana na nani kwenye maisha yako. Kwa sababu kuna watu ukiwaruhusu kwenye maisha yako watakupotezea hatima yako. Kwa unatakiwa ujue utaambatana na nani. Unataka kufanya biashara, unataka kufanya mradi, chochote unataka kufanya, muulize Mungu, nani ni mtu sahihi kwenye maisha yangu? Na hiyo ina include nani utaingia nayo kwenye mahusiano. Nilimwambia mtu mmoja hivi hivi, unajua Nuhu, nisikilize vizuri, mnanisikiliza? Hivi unajua Nuhu alivyojenga safina, wakwe wa Nuhu walioa watoto wake walifaidika kuokoka kwenye safina. Kwa hiyo usiende kuoa tu popote, mkwe wako anaweza akakusaidia kupona au kuangamia. Walienda kuoa kwa Nuhu, walisave, wakasurvive kwa sababu ya baba mkwe. Sasa wewe nenda kaoe kokote baba mkwe kimeo, yaani unakutana kazi kweli kweli. Manake lazima umind, lazima ujue. Ndio maana Ibrahim alipokuwa anataka kutafuta mke wa Isaka akamtuma mtoto wake akamwambia, mjakazi wake akamwambia, nenda ukanitafutie mke kwa ajili ya kijana wangu. Nenda huko nyumbani, hatutaki kuoa hapa. Kwa sababu dhumuni la ndoa sio mapenzi. Kuna mtu alikuwa amelala, nimeona ameamka namna hii, unaona? Akasema endelea hapo hapo. Yaani kama vile ndio hapa hapa nataka uendelee hapa. Ndio nilikuwa nasubiria hii. Dhumuni la ndoa sio mapenzi. Ina madhumuni mengi, lakini moja ni kumdhihirisha Kristo. Ndio maana mfano anasema mume ni kichwa kama Kristo alivyo kichwa cha kanisa. Maana yake watu wawili wakija pamoja hivi, tunatakiwa tumuone Yesu kupitia maisha yao. Mke anawakilisha kanisa, ndio maana anatakiwa kusubmit kama sisi tunavyosema Jesus, you are the Lord of my life. Kwa Lord maana yake ni kwamba ni mtu ambaye anaongoza maisha yako. Ndio maana Sara alikuwa anamuita Ibrahim my Lord. Soma Biblia yako. Alikuwa anamuita mume wangu. Kama unavyomuita Lord Jesus, Sara alikuwa anamuita Lord Ibrahim. Ndio maana mamea wanaitoga Lord Mayor. Kwa kazi yake ya kwanza ni kudhihirisha the perfection of Christ in a church. Kusudi la pili, hii ni by the way sasa. Kusudi la pili ni kuendeleza uzao wa kiungu duniani. Kazi ya ndoa.
Ndio maana hatuwezi kuwa na wanaume wawili wanaoana. Ili weje? Wanawake wawili wanaoana ili weje? Kusudi la ndoa ni kuendeleza uzao. Ndio maana Mungu akamwambia hivi, namjua Ibrahim atawafundisha watoto wake agano langu. Kwa kazi ya mzazi ni kuhakikisha anarithisha agano lake kwa watoto wake, kuendeleza uzao wa kiungu. Ndio maana ukisoma kwenye Biblia yako kuna wakati malaika walicheza faulo, wakatembea na wanadamu, wakazaa watoto wanaitwa Wanefili. Mungu aliwaua wote. Soma Biblia yako, kwa sababu hamna kitu cha namna hiyo. Is against the nature of God. Ndio maana wanasema usiolewe na mtu asiye na imani yako. Shida sio kwamba imani haziendani. Shida offspring anayetokea pale anakuwa tambuliki katika agano la Mungu. Ndio maana Ibrahim aliambiwa amfukuze Hajir, ambaye mpaka leo anasumbua Middle East. Usijichanganye my friend. Unajua kuna vitu ambavyo si mtaelewa. Kuna kesi unakutana nazo huku duniani unasema natamani vijana wangekuwa wanafahamu hivi vitu. Hivi unafahamu kuna wanaume wanapewa masharti na waganga wa kienyeji wakalale na aina fulani ya wasichana ili kuongeza nguvu ya nyota yao. Kwa hiyo unafikiri anakutaka wewe, kumbe kuna kitu anakitafuta kwenye maisha yako. Atafanya kila anachoweza, afu akikupata na kuacha. Afu unashangaa nini kimetokea. It's a spiritual transaction. Likewise kwa wanawake. Sifikiri tu wanaume wanafanya hivyo. Shakutana hizo kesi nyingi sana. Kuna mama mmoja nilikutana naye kule kwenye madini huko. Tajiri sana. Lakini anawinda kuna aina fulani. Nikakutana kijana mmoja ana hiyo kesi sasa. Ametafuta tu kwa ajili ya kuwekwa kama mtaji. Sasa nimeukata, nimeupata. Uelewe kinachoendelea. So uwe mwangalifu sana how you run your life. Unaweza ukadestroy maisha yako kirahisi sana. Na naomba nikazie hapa kwa sababu mmefurahia mambo ya ndoa, ngoja niende nigonge msumari kidogo. Mnaniruhusu? Mnaniruhusu? Sex sio jambo la kihisia, ni jambo la kiroho. Ngono sio jambo la nini? Kihisia, ni jambo la kiroho. Kwa hiyo usifikiri ni jambo tu linapotea lenyewe. Ruben mtoto wa kwanza wa Yakobo ambaye anaitwa Israel. Israel Yakobo alikuwa na watoto 12. Ruben alikuwa ni firstborn. Kilichopoteza nguvu yake ya utawala ilikuwa ni sex. Soma Biblia yako. Akamwambia Ruben, you are my firstborn, the beginning of my strength, but you are unstable as water, you shall not be successful. Why? Alilala na mama yake. So be careful. Kuna vitu ukiviona namna hii unaona kama vile ndio maana ukiangalia bondage nyingi sana ambazo shetani ameshikilia watu ni kwenye eneo la sexual pleasure. Talk of masturbation, talk of pornography. Issue sio kwamba utakosa kwenda mbinguni. Hiyo sio issue. Utaomba msamaha, Mungu atakusamehe. Lakini kuna kitu umeingiza kwenye nafsi yako ambacho kile kitu kina corrupt the seed of God. Na hiko ndio shetani anakitaka. Kwa sababu shetani hana shida na ulichofanya, wala Mungu atakusamehe ulichofanya, ila shida inaondoa position yako. Ndio maana Adamu alipotenda dhambi, Mungu alimuuliza uko wapi? Akumuuliza umefanya nini? Maana yake dhambi ilimuondolea nafasi.